نور حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، في اليوم 17 من شهر رمضان المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعل أعمالنا كلها صالحة، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك ومولاه. أحبتي في الله، في الجزء الثاني من برنامجك حديث اليوم ما زلنا وإياكم مع حديث أبي ذر رضي الله عنه كما عند مسلم. قال صلى الله عليه وسلم وهو يروي عن ربه سبحانه وتعالى أنه قال: يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته، أي كلكم جائع إلا من أطعمه الله. وهذا كما قال الإمام ابن عثيمين رحمة الله عليه، وهذا يشمل ما إذا فقد الطعام أو وجد ولكن لم يتمكن الإنسان من الوصول إليه، فالله هو الذي أنبت الزرع، وهو الذي أدر الضرع، وهو الذي أحيا الثمار جل جلاله. فصدق الله العظيم إذ قال على لسان خليله إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأزكى التسليم، قال: فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye siku ya 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allahu subhanahu wa ta'ala atutakabalie tuliyoyatanguliza na atuwafikie kuyafunga kwa njia iliyo mzuri yaliyobakia, hakika yake ni mweza subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kigawanyo cha pili cha barnamiji yako ya hadithi ya siku, tukiwa tunaendelea na hadithi ya Abi Dharr, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kama namna ilivyokuja kwa Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amepokea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala ya kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala amesema: enyi waja wangu nyote mko na njaa isipokuwa yule ambaye kwamba niliyemlisha, basi ombeni kutoka kwangu kulishwa nipate niwalishe. Allahu akbar. Ahibati fillah, naam, chakula kinatoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, riziki ni yake yeye subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiye aliyejisifu kwenye Qur'ani ya kuwa inna Allaha huwa ar-razzaq, yeye ndiye mwenye kugawa riziki subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Bali hili la kuthibitisha ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuwalisha viumbe vyake alilithibitisha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kuwathibitishia watu wake, kama namna zilivyokuja ayat katika sura Ash-Shu'ara. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam anawaambia watu wake, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, kwa hakika ya haya masanamu ambayo kwamba mnayoiabudu yote ni maadui yangu isipokuwa mmoja peke yake ambaye ni Rabbul Alamin, mlezi wa ulimwengu mzima. Nani huyo? Alladhi khalaqani, Mola ambaye aliyeniumba mimi hapa, fahuwa yahdin, yeye ndiye mwenye kuniongoza. Walladhi, na Mola ambaye huwa yut'imuni wa yasqin, anayenilisha mimi hapa na kuninywesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na ninapokuwa mgonjwa yeye ndiye mwenye kuniafu na kunipona subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibatu alkiram, naam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwalisha viumbe vyake. Idhan, baada ya kulifahamu hilo, usiende mashariki wala magharibi kutafuta riziki yako, bali elekea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na umuombe ili akulishe, naye amechukua ahadi ya kuwa utakapokumuomba atakulisha.
نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tubarikie katika riziki zetu, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.